Tusaidie sana. Sasa katika kumtolea Mungu, wapendwa, ndio tunakutana na matoleo ya zaka, matoleo ya shukurani, sijui sadaka za hiari, kuna sadaka za dhambi, sijui kuna michango. Yaani inatajwa huku, haitajwi kwenye ukoo kule. Sasa hiyo inakuwaje sasa? Hiyo inakuwaje? Hapa inakuwaje hapa? Sasa nimesoma ile Hesabu ya 18. Hesabu ya 18 imezungumzia Mungu sasa anakuja kwa makuhani wale aliowaweka kwa ajili ya kumsheheni mambo ya kiroho kwa ajili yenu, kwamba Haruni na Musa na nani wale wamewekwa kwa ajili ya madhabahu, na Mungu akasema hawa nimewatenga maalum, nimewavika ukuhani, nimewavika utumishi wa hema la kukutania. Hawa hawatakuwa na urithi kwenye ardhi yenu, wale watakuwa urithi wao ni mimi. Yaani Mungu anajieleza urithi wa makuhani, urithi wa wachungaji, urithi wa hawa wanaohudumia madhabahu, urithi wao ni Mungu. Sasa Mungu ana kitu gani? Amekuagiza wewe utoe zaka kwake. Amekuagiza wewe utoe sadaka ya shukurani. Amekuagiza wewe sijui fanya hiki. Amekuagiza wewe fanya hiki. Yaani kwa habari ya mali yako unakuta Mungu amekudai, amekudai, lete lete lete. Hicho unachompa yeye. Akamwambia Haruni hivi, hiki ambacho wana wa Israeli wananisongezea mimi nimekupa wewe. Maana urithi wa Haruni ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataka niongee nini hapa? Nataka niongee jambo hili. Unajua katika hizi amri mbili, uhusiano wa wewe na wanadamu wengine na uhusiano wa wewe na Mungu, wakiwemo sasa makuhani, unaweza ukapungua eneo moja. Na shida iko hivi. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, kuna washirika wako humu na wako makanisa mengi, huwa wanauliza hivi, hizo zaka tunazotoaga hizo zinateketeaga wapi? Hivi hizo shukrani ambazo tunazitoa zinateketezwa wapi? Sasa unapajua? Ni haki kupajua. Ni haki. Sadaka za shukrani, sadaka za dhambi, sadaka za zaka, sijui kuna nini. Yaani kuna masadaka yako yameandikwa. Mungu alimteua Haruni na ukoo wake. Akamwambia huu ni ukoo wa makuhani, urithi wao ni mimi. Mungu anapokuchukulia wewe, wewe unapomletea Mungu, Mungu akasema mimi silaji haya mahela yenu, eti gauni, eti sketi, eti viatu, eti nampa huyu. Anarundika yote kwa mchungaji kwamba kula mtumishi wangu, kula hii. Haleluya. Unatamani kurithi uzima wa milele, umeshika zile za uhusiano wa binadamu tu. Kwenye ukoo huna kasoro, njiani huna kasoro, kwenye nzengo huna kasoro. Lakini hizi nne usipozishika hizi nne, hakuna kitu, hakuna kitu. Yaani akamwambia umepungua neno moja, nenda kashughulike nalo. Wewe wapendwa watu, tunaposoma habari zake yule bwana alipomgusia zile nne, unajua alipotumia neno maskini, neno maskini maana yake hiyo Hesabu ya 18. Mungu alipotamka kwamba hawa hawana urithi, urithi wao ni mimi, hawa ni maskini. Ni maneno tu ya lugha za wenzetu kule. Neno maskini linatokana kwamba wamenyimwa urithi wa ardhi, wamenyimwa urithi wa maisha mengine. Hawezi kufanya biashara, hawezi kuwa nani, yani hawezi kushughulika. Na ndio ukuhani ulivyo. Wapendwa, mpaka hapa tulipo, mpaka hapa mimi nilipo, ukuhani bado sijaufanya vizuri. Hiyo ndio ukweli. Yaani ni hivi, ukuhani ukikolea ni siku zote, masaa ya mchana na usiku unahudumia mambo ya rohoni kwa mambo ya watu. Hii ndio ukweli na ndio jumla ya kazi yake. Hii inapotokea eti napungua na kuwa shambani, mara sijui naenda wapi, eti kwenye biashara, eti yaani ni upungufu sana. Na hii kitu naomba niwaingizie watu wa Mungu, lazima tupigane, Mungu atukuze, tufike mahali kuhani awe ukuhani tu. Masuala ya maisha yake, atavaa nini, Atakula nini? Sio swala la yeye kujiuliza. Kanisa inatakiwa lijibu hayo maswali, na huo ndio ukweli. Tunalazimika kuondoka kwenda shambani au kwenye biashara au kwenye nini kwa mikono yetu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Inalazimika, nitafanyaje? Na familia hapa, yuko mke huyu anataka ugali, huyu wako watoto, wako wajukuu, sasa hivi wajukuu wanaongezeka. Tunafanyaje hapa? Lazima tuhamie shambani ili kiwemo chakula. Huyu binadamu aliyesema aurithi uzima wa milele alipungua kwenye eneo hilo. Alikuwa mtoaji kwa mambo ya wanadamu, lakini alipoguswa kuwapa maskini, uso wake ukajikunja. Na ndio walio watu wengi sana wanajikwaa sana inapokuwa sadaka inaenda kwa mchungaji. Jamani, hivi sasa kwani inaanza kwani? Akialikwa kwenye harusi anamwagia malaki ya hela huko. Ikienda kwenye msiba anasema mimi gari lipo na jeneza na sanda yake na manukato nitatoa. Ukoo unasema aisee, kuna mwanadamu kwenye ukoo. Haya kwenye nzengo. Yaani wapendwa wenu waambie, hiyo ni nzuri, lakini ujue ni amri ya ngapi? Ya pili. Kama ile ya kwanza inapungua. Yesu akamwambia kurithi uzima wa milele hakuna, lazima uwe kamili njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kamili njia zako. Wapendwa wangu, ni hivi, mwanasheria alitaka uzima wa milele, akauliza atendeje? Alipoingizwa kwenye zile amri nne za kwanza, uso wake ukajikunja. Yesu akasema kwa mfumo huu, kwa mfumo huu, kwa mfumo huu, kwa mfumo huu, hakuna, hakuna. Utakuwa mwema kwa watu na watu watakusifu na kukupa sifa zote, lakini kwa Mungu huna daraja kabisa. Kwa Mungu huna. Kwa sababu huyu mwanadamu alikunja uso akajikwaa na hilo. Yesu akamtazama akamhurumia, akasema wewe, yaani inapokukumbusha kwamba zile amri nne niliziacha, wewe umekwazika nazo, unaomba eti urithi uzima wa milele hivi. Hakuna hiyo, haiji, haiji, haiji. Utaomba haifiki. Huyu alikuwa mwombaji kama tunavyoendelea kuomba. Mimi niwaombe watu wa Mungu, tunapoendelea kuomba kwa ajili ya baraka za kazi zenu, timizeni haya. Si mnanielewa watu wa Mungu? Toweni zaka, sijui shukrani, mpeni Mungu. Haya mnakutegemeza haya, msinune. Yaani ni afadhali tuwe na watu watano walio bora watoao kwa moyo wa ukunjufu. Yaani Mungu anasema amebarikiwa sana yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Sio huyu mtu amejaa maswali hivi sasa. Kwa mfano sasa wote hawa mtahusishwa. Ni ukuta ni moja tu hapa. Sasa wote waulize maswali kwenye hilo ukuta. Si hilo ukuta litajaa maswali. Na kama kila swali litaandikwa kwenye ukuta, hiyo ukuta utasomekaje? Kila mtu aliyeuliza inaandikwa swali lake pale. Hapana. Hapana. Na hii ndiyo hatari tulio nayo uzao wetu. Unajua Yesu alikutana watu wengi wenye nia ya ufalme wa uzima wa milele. Na kweli wengi wamesomeka kwenye Biblia. Natamani uzima wa milele, natamani uzima wa milele. Bwana nifanyeje? Na hivi. Yaani walimuuliza.